Kama kawaida yetu tena, watazamaji wa TKTV Baraka, kumbuka tuko hewani masaa 24. Tuko hewani masaa 24. Usikose kulike, kushare na kusubscribe. Pia dondosha maoni yako pale, tuambie next interview tumuulize nini. Pia usikose kutuambia mahali ulipo ambapo unatufuatilia. Kama uko Canada, comment pale niko Canada. Kama uko Australia, wherever, wapi kwenye uko, utuambie wapi ambapo unatusikiliza. Tunarudia kwako. Mimi kama sijakosea, kama ni miula mitano misita, kila rais anayepitishwa wewe ni mpinzani mkubwa. Kila rais anayepitishwa wewe ni mpinzani mkubwa. Mara nyingi tunashuhudia mkibebana kwa mitandao. Kwa leo unasimama ugombee ile nafasi, ni kama vile Chadema na CCM. Sasa hivi Chadema, kama wewe unasimama kidete kusema kama mimi nasimama nitetelee watoto wa Lexington, huko mbele ya kamera ya TKTV, tuambie.
Ni kweli mimi nakuwaka mkosoaji tena, kama nilivyoongea mbele, ukosoaji wangu unaonekana unaingia kuwa uadui, na chenye mimi nakuwaka na fia zaidi ni pesa. Pesa mimi naweza kutolea vitabu nilivyo navyo hapa, nakuwaka naandika, kukiingia tu anaweka kwenye screen ya simu, naandika wale wote, nawaandika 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 nawaandika, wakiweka naandika naandika naandika. Sasa naanza kuona kwenye kunatolewa ripoti na venye nimeandika kunaandika na shoot ziko ndogo pale, tayari nishaanza kuona wezi wanaingia. Mimi kwa kweli nataka niaminishe watoto wa Lexington kwamba leo nimekuja mbele yenu, kura zenu zote muniletee, muone chenye nitafanya sasa mimi, kwa sababu mimi huu sio uongozi wangu wa kwanza. Nishawahi kuongoza, lakini sio hapa Marekani, nishawahi kuongoza Afrika. Na tunachokiongea kila mara na kila siku ni kuhusu pesa. Wabembe waliopo hapa Lexington hawana uaminifu tena na umoja wa Wabembe au uongozi wa Wabembe kwa sababu ya pesa. Na hicho mimi nataka tukifufue, kila Mbembe aanze kutoa pesa yake kama kawaida kwenye uongozi wangu nikipita, na kila mtu atakuwa
Haitakukuta, na wakati itakapokukuta utaaminisha watu ukweli wa aina gani?
na kwamba kwanza mimi na nitapenda sana mimi jina langu liingie vizuri na litoke vizuri.
Kumbuka kila mmoja anasema hivyo.
Tena mimi naongea kweli. Kama mfano nimetoa hapo kwa Kentucky, nilijitoa bila mpango, nikajitoa hapa, siwezi kaa hivyo kwa sababu ninaweza kuja kuchafua jina langu kuhusu pesa sasa sioni. Nikajitoa. Mimi ninavyoongea ni kweli. Mimi kwenye nakuwaka naongea juu ya viongozi, na sio viongozi wetu wa Lexington tu, lakini tunagusia juu ya Lexington. Wengi wanaingia madarakani juu ya kupata pesa, aidha juu ya kumiliki pesa. Sasa mimi sitakuwa mchunga hazina, kila pesa itakuwa itaingia ule programu itakuwa nayo, nitakuwa naonesha watu, na kabla ya zile pesa kwenda kwa ule mhusika, lazima tunaongea wote, tunaenda kupeleka kwa mhusika. Niko na mfano mmoja. Kuna vilio huwa tunapata hapa Lexington, misiba tuseme. Hiyo misiba, pesa haziwezi toka kwenye msiba ule wa mtu kafiwa, tena ziende nyumbani ndio tuende kumpa kesho kutwa. Msiba umalizike, siku umalizika mzigo, msiba mwende mkampe mzigo wake. Kwa sababu mwende nao nyumbani kufanya nini? Na msiba unabaki pale pale.
Lakini kumbuka pesa zinaenda kwanza ku States afu ndo zinarudi.
Mimi zangu hazitaenda state, zangu zitakuwa za hapa, zitakuwa za hapa.
Hicho ndo napenda uaminishe watu, uambie watu, kwa sababu pesa tunavyoelewa, tunapokongoa pesa zinaingia mikononi mwa rais. Nikisema rais, yani mkuu wa Marekani mzima katika ofisi yake. Kwa hiyo kule ndo kunakuja check inaenda kupewa mfiwa. Kwa hiyo sera zako zinasemaje?
Mimi nikiwa madarakani, pesa zikiwa za Lexington zitatumikishwa kwa watu wa Lexington tu. Hakuna kwenda state, hakuna kwenda federal. Lexington, oh, Louisville, Bowling Green, ukikuwa shida tunawasaidia. Wale wanaotusaidia tutakuwa tunawasaidia. Na president wa state ni mtu wa kupewa ripoti tu, tulipata pesa kadha na tumekitumikisha pesa kadha, na hizi zimebaki ndo hizi, utuambie tufanye nini. Za kilio ni za kilio bwana, za kilio ni za kilio. Ukiwa unakula pesa za kilio unakula pesa za sanda. Hiyo ni laana tunachukulia, hatujue tu.
Kuna hili lingine, wakati utakapoingia madarakani, wale ambao wamewekwa kando, utafanya nini ili watu wajue nini kilichobaki kukesi?
Najua uongozi wenyewe umesimamishwa, wote tunaishi sisi wote Lexington, na wale wazee wenyewe wamesimamisha huu uongozi, nafikiri wanafanya vikao nao ili tujue kipi kimebaki na kipi kime. Kama kimeisha tutajua, kama hakiko tutajua wenyewe, lakini sio mimi nianze kuwaingilia. Hapana, hapana. Ule uongozi ulisimamisha ule wenyewe uko uongozi wa mpito wenyewe huko kwa sasa, ndio nastahili kuwauliza, ndio utanipa na mimi ripoti nikiwa kwenye utawala.
Ndugu watazamaji wa TKTV, kaa pamoja nasi, tunarudi muda si mrefu, wala usitoke mbele ya kamera yetu.